Kwa majina naitwa Julius David Mwakibinga. Nimeokoka muda mrefu, nina miaka kama 10 hivi. Lakini katika kuokoka kwangu huku sikujijua kwamba kuna mambo yanaendelea ndani yangu. Mimi nilikuwa nachukulia kawaida tu. Mara ya kwanza kuja katika kanisa hili, mimi niliambiwa tu na rafiki yangu kwamba rafiki yangu mmoja anaitwa Jose aliniambia kwamba mmesoma wote baba. Yeye ndo nilienda ofisini kwake nikakuta anaangalia, nadhani sijui ni YouTube alikuwa anaangalia mahubiri ya baba, nikaangalia nikasema huyu jamaa mbona kama nimemuelewa. Akaniambia kama umemuelewa yeye yuko sehemu fulani, nenda. Siku ya kwanza nikajibeba nikaja. Nakumbuka nilikuwa nimekaa pale, huwa na kawaida mimi popote napoenda kwenye ibada sikosi tarumbeta yangu, kwa sababu mimi ibada Jumapili huwa mimi najiandaga tokea Jumamosi kwamba Jumapili naenda kwenye ibada. Kwa hiyo nasema kabisa naenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Niko hivyo. Kwa hiyo mnaokaga karibu na mimi nawasumbua, naomba mnisamehe. Niko hivyo na
Okay.
siwezi kubadilika baba, niko hivyo kiasi kwamba kuna watu nikikaga, kuna mama mmoja pale alisema Mungu wangu masikio, kimoyo moyo nikasema naomba nisamee. Katika kuokoka kwangu huko sikujua kwamba baba, kuna siku moja ulikuwa unaniombea, kuna vitu uliniambia unamkumbuka girlfriend wako wa kwanza, ilinishtua.
Unamfahamu girlfriend wako wa kwanza kabisa?
Namkumbuka, nilikuwa form 1.
Kwa form 1, eh?
Ndio.
Nikikuangalia wewe, sawa, eh?
Ndio.
Nikimwangalia na huyo girlfriend wako, namuona girlfriend wako alikuwa na spiritual husband. Umenisikia, eh?
Ndio.
Girlfriend wako alikuwa na spiritual husband. Na ulipokuwa naye wewe, hiyo spiritual husband zikakuvaa. Na kuanzia hapo toka ukiwa mdogo mpaka sasa hivi uchumi wako hujawahi kuenda kabisa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kila kitu unachojitahidi kukifanya hakiwezekaniki.
Ni kweli.
Come out.
Na kile ilinishtua kwa sababu kile ulichoniambia ni kweli 100 kabisa, kwamba mimi girlfriend wako wa kwanza nilimpata nikiwa form 1. Na katika shule nilokuwa nasoma nilienda na mtu ambaye yeye alikuwa form 3. Na yule mtu ni Sumbawanga, kuna shule inaitwa nisingependa kuitaja kwa jina. Na yule mtu ambaye yeye alikuwa form 3 niloenda naye alikuwa na girlfriend pale. Kwa hiyo na yule girlfriend wake alileta mtu, kwa hiyo akafanya kama kutuunganisha. Kwa hiyo yeye akiwa na yule, mimi nikiwa na huyu. Baada ya hapo, yani mimi ilifikia kipindi sasa shule ilinishinda kwa sababu naweza nikaingia darasani nikiangalia mbele sioni, lakini nikitoka nje naona kama kawaida. Nikampigia simu mamangu, namshukuru Mungu mamangu yeye ameokoka muda mrefu, na kuna ule ulokole fulani nilikuwa na ulokole wa mazoea, kwa sababu nimezaliwa katika familia ya walokole, basi mimi nilikuwa nachukulia poa. Jamani, kwa Mungu usichukulie poa, tumaanishe 100%. Nimekuja kulijua hili kwamba nilikuwa nachukulia poa baada ya baba kuniambia, na nikalifanyia kazi. Nimeomba sana. Namshukuru Mungu Baba kwa sasa hivi kila kitu cha kwangu kinaenda hivi. Yani ni kama tu na touch kitu kinatokea.
Amen, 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 amen.
Baba, nilikuwa na rafiki yangu, yeye ni Mgana na ameoa mzungu. Sikutegemea kama ataniamini hivyo. Kuna juzi kati baada wewe kuniambia, akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo. Na unaniuliza niko wapi wakati unajua mimi Mtanzania na wewe uko hapa Tanzania. Nikamtania hivyo. Akasema tukutane Posta. Tukakutana naye, nikaingia kwenye gari lake, akanipeleka kuna eneo Vikindu, kanunua eka 30, kaniambia tukate, tugawe, tuwe tunauza viwanja, na kwa hapa Tanzania mimi ndo naimsimamia baba. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Safi sana.
Yes. Namshukuru Mungu katika hilo, nikaona tu bora nije kushuhudia mbele yenu, nimwaibishe shetani na niwaambie mimi ni tajiri wa sasa hivi, sio wa baadaye. Asante.
Amen, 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 amen.
La mwisho, nilikuwa nasumbuliwa sana na pressure, Sana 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 na pressure. Kiasi kwamba mimi kichwa kuumwa ilikuwa kawaida yangu. Lakini ili limetokea Jumapili baba. Baada ya kuingia, wakati naingia pale nikaambia pressure na kuacha hapa mlangoni. Naingia. Na nikiingia huko kwa kelele zangu nitakazopiga huko, pressure ndio itakuwa mwisho. Alipopanda Daddy John nilitoka, nilisimama nikapiga tarumbeta, nikapiga kelele. Nimeiacha pressure. Jamani, sina pressure kwa sasa. Sina pressure kwa sasa. Asante baba, mimi ni mwongeaji sana kwa sababu mimi ni master of ceremony, nikiongea hapa itakuwa hadi asubuhi. Wacha nimalize hapa. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana.